Ni nafasi ya kila mtu kuweza kufahamu mambo mengi yanayotokea duniani. Kila siku unapotembea, unapoamka asubuhi na kwenda kazini kwako, inawezekana unajiuliza maswali mengi sana. Inawezekana unajiuliza moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ni siri na tafsiri kubwa sana katika maisha ya binadamu, hivi kifo ni nini? Tafsiri ya maisha yangu ikoje? Hivi unafahamu kuwa kuna baadhi ya watu wana tafsiri kubwa sana juu ya maisha, wanajua vitu vingi sana ambavyo hata wewe inawezekana ukivifahamu utabaki mdomo wazi na kujiuliza kwamba hawa binadamu ni binadamu wa aina gani? Je, ni mashetani? Hivi mtu akikuuliza swali simple na rahisi, utakufaje? Utamjibu nini? Inawezekana utakaa kimya na kujiuliza kwamba inawezekana huyu sio timamu. Sasa leo wacha tumfahamu binti mmoja ambaye ana tafsiri kubwa sana ya maisha yake na kuhusiana na kifo. Mimi napenda kumuita ni binti wa ajabu. Ni mwanamke ambaye ukikaa ukijiuliza na kumtafakari utasema lo, mwanamke huyu ama kweli. Anaitwa Anora Petrova. Alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 huko Portland, Oregon, US. Alikuwa ni mchezaji maarufu sana wa mchezo wa skating kutokea US tangu akiwa bado binti mdogo tu. Mchezo huu unaochezwa zaidi katika mataifa yenye barafu, Anora alianza kujifunza tangu mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 13 tu. Ndipo alipoweza kuanza kujifunza rasmi na kuweza kuupenda sana mchezo huo. Sasa baadaye akawa anaitwa kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo yalikuwa ni makubwa ya mchezo huo akiwa bado ana umri mdogo sana. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza mchezo huo na ndiyo sababu watu wengi waliweza kumtambua mchango wake na kumuona kwamba binti huyu atatufaa katika mashindano haya. Sasa siku moja ya mwaka 2008, wakati anajiandaa na fainali ya mashindano ya mchezo huo ya Crystal Classic Championship kwa vijana yaliyokuwa yanafanyika kesho yake, aliamua aingie mtandaoni na kujigugo kisha aweze kutizama. Kama akijigugo jina lake mwenyewe, majibu yake atayapata yatamzungumzia vipi. Alichokipata kilimshangaza sana. Ilikuwa ni katika mtandao wa Wikipedia. Aliweza kuona ukurasa wenye kila taarifa iliyomhusu yeye, na taarifa zote zilikuwa ni sahihi bila kujua ni nani ameziweka. Inawezekana hata wewe leo inaweza kukuumiza sana akili. Ukiingia katika mtandao wa Google ukajigugo jina lako, zikatokea taarifa nyingi sana kukuhusu wewe pamoja na vitu vyote vya ukweli kukuhusu wewe. Inawezekana utajiuliza maswali mengi, lakini pia utaogopa. Utajiuliza ni nani ambaye ananiandika kila taarifa yangu na taarifa hizo zote ni sahihi. Ajabu zaidi ni kwamba taarifa hizo zilisema kuwa kesho yake atashinda na kubeba kombe katika fainali hiyo, ambapo ni kweli alikuwa anatarajiwa kuweza kwenda kuicheza kesho yake. Katika taarifa hizo pia kuliambatana na picha hiyo ambayo unaweza kuitizama, ikimaanisha kuwa huyo ndiye Anora. Akaachana nayo picha hiyo na kuendelea kufocus zaidi. Kesho yake kweli alishinda taji na akawa anapitia peji hiyo kila anapotarajia kucheza fainali, na anakutana na taarifa nyingi sana kuwa ataweza kushinda, na ni kweli anashinda. Nyingine kati ya taarifa hizo katika ukurasa huo uliokuwa unamwandika yeye zilisomeka kuwa Anora Petrova ni binti mdogo binafsi ambaye anakwenda kukipata anachostahili. Kiukweli alishtuka sana. Anora hakujua kabisa ni nani anahariri ukurasa huo na kuweka taarifa sahihi kabisa hadi za utotoni kumuhusu yeye na maisha yake. Akaamua kuhariri na yeye kwa kuongeza Anora ameshinda Olimpiki. Baada ya hapo maisha yake yalianza kupata misukosuko mingi sana. Ubora wake katika mchezo huo ukaisha, ukapotea. Hali hiyo ilianza kumfadhaisha sana Anora, akaamua kwenda kushtaki kwa Wikipedia wenyewe juu ya ukurasa huo ambao ulikuwa unatoa taarifa sahihi za Anora hata kabla ya kuweza kutokea. Yaani kama kesho Anora atapata ajali, basi ukurasa huo utatoa taarifa hizo leo kabla ya ajali yenyewe kuweza kutokea. Alipofika makao makuu ya Wikipedia alishangazwa sana taarifa ya kuwa hawauoni ukurasa huo anaweza kulalamikia kuwa unatoa taarifa zake haukuwepo kabisa katika mtandao wa Google. Ni swali ambalo hata wewe inawezekana lingekupa kigugumizi sana.
Maisha magumu kwake yaliendelea huku ukurasa huo ukiwepo kama kawaida, lakini akienda kwa Wikipedia wenyewe kufuatilia hawauoni kabisa. Baadaye ukurasa ulitoa update kumuhusu Anora kama kawaida. Taarifa hiyo ilisema Anora Petrova ni yatima mdogo anayetia huruma ambaye wazazi wake walifariki kwa ajali mbaya sana. Aliweza kushangaa sana kuweza kuiona taarifa hii. Kipindi hicho na wazazi wake tayari walikuwa wapo hai, wala hawajafariki. Ikabidi awape tahadhari wazazi wake, kwani mara nyingi alikuwa kila akisoma taarifa mpya kuhusu yeye katika ukurasa huo ilikuwa inakuja na kutokea kweli katika maisha yake. Aliwaonya wazazi wake, lakini walipuuzia. Siku chache baadaye alipata taarifa kuwa wazazi wake wamepoteza maisha katika ajali mbaya sana ya gari, hali iliyompa mshtuko Anora na kupelekea kulazwa katika hospitali ya Swiss. Baada ya muda Anora alipona na kila kitu kikawa kinakwenda fresh, yani kila kitu kikawa kinakwenda poa. Aliendelea kufanya mazoezi ya mchezo wake wa skating hadi siku alipokuja kutizama tena ukurasa huo wa Wikipedia na kupata taarifa mpya tena iliyoongezwa kumhusu yeye. Ukurasa huo ulisema Ani Petrova alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 na kufariki Oktoba 24 ya mwaka 2010. Alikuwa mshindi wa mchezo wa skating America ambaye alikufa peke yake akiwa yatima kwa sababu ya upumbavu wake. Anora alistaajabu sana, ambapo bado taarifa hizo zilizokuwa zinaongezwa zilikuwa ni sahihi kwamba alizaliwa Mei 5 ya mwaka 1991 na jina lake la utotoni alikuwa anaitwa Ani. Japo hakuna mtu aliyekuwa analijua zaidi ya familia yake pekee. Yeye alikuwa anaitwa Anora. Watu wote walikuwa wanamjua hivyo. Na kuhusu tarehe ya kufa, je, ilikuwaje? Na utabiri huo uliweza kuja kuwa kweli. Ilikuwa ni Oktoba 24 ya mwaka 2010. Polisi nchini Jamhuri ya Czech walikuta mwili wa Anora hotelini juu ya meza yenye kompyuta iliyokuwa inaandika barua kwa rafiki yake Kambri, aliyekuwa mchezaji mwenzake pia wa mchezo huo huo, ambapo uchunguzi wa kesi ya Anora aliyeweza kufariki akiwa na umri wa miaka 19 haujawahi kupata majibu mpaka leo hii. Haijulikani ukurasa huo ulifunguliwa na nani na vipi uwe unatoa update na taarifa zote kuhusu Anora, hata zile ambazo zitatokea siku za mbeleni, na ni kweli zinakuja kutokea kweli. Hii issue imekuwa unsolved hadi leo hii. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star, na hayo ni baadhi tu ya maajabu ya dunia ambayo yapo kweli duniani. Utakuwa unajiuliza sana, una maswali mengi katika akili yako na ufikiri wako, lakini ndio hivyo bana, maisha yana mengi sana. Tafsiri ya maisha wote hatuwezi tukaifahamu na kuitafsiri. Kifo ni siri, kifo ni fumbo. Mambo kama haya yakitokea ni lazima utaogopa. Karibu sana, kesho na kesho kutwa tena tutakutana hapa hapa, nitakupa update na story nzuri ambazo inawezekana zitakupa nafasi kubwa sana ya kuweza kufikiri na kutafakari, kuyajua mengi katika ulimwengu huu na kukufungulia dunia ya pili, ukurasa wake unani. Karibu sana.